Tuchukulie mfano wa kisa cha Ummu Rabia. Mama huyu ni mama ambaye Waislamu wanatakiwa wachukue funzo, hasa hasa kina mama. Mama huyu moja katika masiku mume wake aliposikia mnada wa jihad kwenda kuipigania dini ya Allah, aliondoka akakusanya mali yake akamwachia mke wake na kumweleza, mali hii nimekuachia, iangalie, ikuze, huu ni mtaji ambao utakufanya uishi pasina kuombaomba. Lakini wakati huo mali hii iangalie na usimamie vizuri malezi ya kijana wetu. Mume akaondoka, miaka ikapita, baada ya vita anaunganisha na vita nyingine. Yule mama alichofanya, pesa ile hakula ganji, akaichukua pesa ile akatafuta wasomi, akachukua kijana wake akampeleka kwa wanazuoni kwa ajili waweze kumsomesha mtoto wake. Ikawa yeye kila akikaa akitafakari, anahisi hajaonyesha takrima kwa huyu mwalimu ambaye anamsimamia na kumsomesha mwanaye elimu ya kumtambua Mola wake. Ikawa kila siku anapeleka takrima kwa mwalimu wa mwanaye, akithamini kile anachokipata, kwa kuwa ndio kitamfanya kuwa bora katika maisha ya dunia, lakini kitamfanya kuwa bora katika maisha ya kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya miaka kupita, mali ile alitumia katika kumfundisha mwanaye ikamalizika. Siku ya siku mume anarudi, akajiwaza, sasa mume aliniachia pesa kama mtaji, akanaambia niikuze pesa hii, nisiitumie ikamalizika. Leo sina chochote, nini nitamjibu? Lakini mwanamke ambaye ni mu'mina taqiya, ambaye anamhofu Allah tabaraka wa taala, akakaa akatafakari, lakini kwa kuwa aliziweka sehemu sahihi, akatulia. Wakati wa alfajir mume anaondoka anakwenda msikitini, anakuta mwanaye kisha fika msikitini, lakini wakati huo hamjui ametekeleza ibada ya sala. Ghafla anaangalia, anaona tayari kuna halaka kubwa, watu wamekusanyika, wanachukua kitabu cha Allah, wanasoma hadithi za Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye akakaa mwisho anasikiliza. Baada ya darsa kumalizika, anaondoka, anarudi nyumbani, anauliza, kijana wetu yuko wapi? Sema amekwisha tangulia msikitini, alikuwahi. Anarudi mzee kama baba wa familia, anauliza mke wake, hebu sasa, hebu nionyeshe ile mali ambayo niliyokuachia imekuwa kiasi gani?